Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma bariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyenijalia afya njema katika siku hii na kunikutanisha ndugu yangu mpendwa katika kipindi chetu hiki ambacho tunakumbushana machache kuhusiana na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Katika siku ya leo, darsa ambalo tutakuwa tunakumbushana ni juu ya wanawake, namna ya kuishi na waume zao. Kazi ya mke ni kumtunza na kumlea mume wake, na hii si kazi rahisi. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo basi nimeona afadhali leo tukumbushane mawili matatu kuhusiana na hawa wanawake, jinsi gani wanatakiwa waishi na waume zao wanapokuwa katika ndoa zao. Kwa hivyo wanawake ambao hawatambui wajibu wao, hao ndio hasa wataona vigumu katika kutimiza kazi hii ya kumtunza na kumlea mume wake. Hii ni kazi ya mwanamke ambaye anatambua kwamba kazi hii inahitaji kiwango fulani cha busara, inahitaji kiwango fulani cha ubunifu na ustadi. Kwa mwanamke kuwa mke aliyefuzu, lazima auteke moyo wa mume wake na kuwa chanzo cha furaha kwake. Lazima mwanamke amtie moyo katika kutenda matendo mema na kumshawishi asifanye matendo maovu mume wake. Pia mwanamke lazima achukue hatua za kutosha kutunza afya yake na ustawi wake. Hapo ndipo matokeo ya bidii yake yataelekezwa katika kumfanya mume wake awe mwema na anayeheshimika, ambaye atastahili kuwa mlezi wa familia yake. Pia atakuwa baba mzuri ambapo watoto nao watapata mwongozo na heshima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanamke uwezo usio wa kawaida. Mwanamke anatakiwa kujua kuwa mafanikio na furaha na pia mateso ya familia yapo katika mkono wake. Mwanamke anaweza kuifanya nyumba kuwa pepo ya hali ya juu, na mwanamke anaweza kuifanya nyumba yake kuwa moto uwakao. Anaweza kumfikisha mume wake kwenye kilele cha mafanikio, anaweza kumfikisha mume wake katika kilele cha mabalaa yasiyofaa. Mwanamke mwenye sifa alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anatambua wajibu wake kama mke, anaweza kumnyanyua mume wake kuwa mtu wa kuheshimika hata kama alikuwa mtu wa chini sana kuliko wote. Kwa kifupi, wanawake wanao uwezo wa ajabu ambao kutokana nao wanaweza kupata chochote wanachotaka. Katika Uislamu, mke kumtunza mume wake kuna daraja la maana sana. Tena kazi hiyo imelinganishwa na jukumu la jihadi, kama alivyosema mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jihadi ya mwanamke ni kumtunza mume wake ipasavyo. Faida ya kutekeleza majukumu ya mke vizuri vile vile huakisiwa wakati wa kufikiriwa kwa jihadi. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mwanamke yoyote anayekufa ambapo mume wake yuko radhi naye ataingia peponi. Pia mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kama mwanamke hatimizi wajibu wake kwa mume wake, hajatimiza wajibu wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa tunaweza kuona kwamba kutotimiza wajibu kwa mume ni sawa na kutotimiza wajibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kutozingatia jambo hili linaweza kumpelekea mtu apate ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanamke anatakiwa kutambua kuwa kila mtu ana hamu ya kufanya urafiki na watu wema. Wote Wanataka kupendwa na wengine. Moyo wa mwanadamu huneemeka kwa jambo hilo. Mtu ambaye hapendwi na mtu yeyote anajifikiria yeye kuwa kama yuko peke yake na ametelekezwa. Kwa hivyo mwanamke anatakiwa kujua kwamba mume hajawa tofauti na jambo hilo, kwamba na yeye anahitaji apendwe ili asijisikie kuwa yu peke yake na aliyetelekezwa. Yeye pia anahitaji mapenzi na huba. Kabla ya kuoa, mapenzi na huba ya wazazi wake yalitimiza haja hii. Lakini sasa anayo matumaini kwamba wewe mke wake ndiye utakayetimiza haja hii. Mwanamume anategemea kwako kupata urafiki na mapenzi ambayo ni haja ya mwanadamu. Mwanamume anajitahidi sana ili apate riziki na kukufurahisha wewe. Anashirikiana na wewe kwenye matatizo yote ya maisha, na kama mwenza wako wa kweli anajali kukufurahisha wewe kuliko hata wazazi wake. Kwa hiyo onesha shukurani zako kwake na umpende yeye, pia atakupenda wewe. Mapenzi ni uhusiano wa huku na huku ambao huunganisha nyoyo. Angalia mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mvulana wa miaka 25 alikubali kumuoa mjane mwenye umri wa miaka 40 ambaye alikuwa mama mwenye nyumba yake. Hii ni kwa sababu mwanamke huyu aliijaza nafasi tupu iliyoachwa wazi na mama yake moyoni mwake kupitia wema wake. Kama mapenzi yanatoka sehemu zote mbili, msingi wa ndoa unakuwa na nguvu na hatari za kutengana zinaepukwa. Usifikiri kwa majivuno kwamba mumeo alikupenda wewe alipokuona mara ya kwanza, kwa sababu mapenzi ya aina hiyo hayawezi kudumu. Mapenzi yanayodumu ni yale yanayopitia kwenye wema na huba ya kudumu katika namna ya urafiki wa karibu sana. Kama unampenda mumeo na unao urafiki mzuri naye, atafurahi na atakuwa radhi kujitahidi na kujitolea kwa ajili ya ustawi wako. Mwanamume anayefurahia mapenzi ya mkewe husumbuliwa na maradhi mara chache na matatizo ya mshtuko. Lakini kama mwanamume hapewi uhusiano mwema na wa kirafiki na mke wake, anaweza kukata tamaa na kuanza kuikwepa nyumba yake. Anaweza kujikuta anatumia muda wake mwingi sana katika kutafuta marafiki na watu wa kumjali. Anaweza akajisemea mwenyewe kwamba kwa nini nifanye kazi na kuwasaidia watu ambao hawanitaki? Inawezekana labda nikajifurahisha mwenyewe na kujaribu kupata marafiki wa kweli. Wakati mwingine mwanamke anaweza kumpenda mume wake kwa uaminifu, lakini mara nyingi haoneshi au hataki kwa makusudi kuyadhihirisha mapenzi yake. Hii sio kawaida mzuri. Kama mumeo unampenda, basi inatakiwa udhihirishe mapenzi yako, ajue kabisa kwamba mke wangu ananipenda. Haitoshi kuanzisha uhusiano wa kirafiki na kuchukulia kwamba hali hiyo ni sawa. Matamshi ya mara kwa mara kama vile kumwambia ninakupenda au umepotea machoni kwangu sana, ninafurahi kukuona, yanasaidia sana kuendeleza uhusiano mzuri. Mume anapokuwa safarini, mwanamke lazima amwandikie SMS kuonesha kwamba haoni raha bila kumuona mume wake. Kama ipo simu ofisini kwa mwanamume, Mke anatakiwa kumpigia simu mara kwa mara, lakini isizidi kiasi. Anatakiwa mke amsifu mume wake kwa marafiki zake na ndugu zake wakati hayupo, na anatakiwa kumtetea endapo mtu atamsema kwa ubaya. Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu mapatano haya ya mapenzi na huba ya mume na mke ndani ya Qur'ani kwa kusema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Na katika ishara zake ni kuwa Mwenyezi Mungu amekuumbieni wenza kwa ajili yenu kutokana na nafsi zenu ili mpate utulivu kwao. Naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Hakika katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu wenye tafakari. Katika sura ya 30 aya ya 22. Wanawake wengine ni baraka kwa waume zao ambao huonesha mapenzi na huba yao. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, watu walio bora sana miongoni mwa wanawake ni wale wenye mapenzi na huba. Ukimpenda mtu lazima umuoneshe kwamba unampenda. Jambo lingine linalotakiwa mwanamke awe nalo ni heshima mbele ya mume wake, kwa sababu hamu ya kuheshimiwa ni jambo la asili, lakini si kila mtu yupo tayari kuitoa. Mumeo hukutana na watu wengi katika shughuli wakati hayuko nyumbani. Baadhi ya watu hao wanaweza kuwa wasio na staha na wenye kumfedhehesha, hali ambayo hatimaye humtibua mtu. Wewe kama mke wake anakutarajia umuoneshe heshima na ari akiwa nyumbani, na kwa hali hiyo unaipandisha hadhi yake ambayo ilikanyagwa. Kumstahi na kumheshimu mume wako hakukudhalilishi wewe, bali huongeza nguvu na mwelekeo kwenye harakati za kuyafanya maisha yako ya ndoa kuwa bora. Kila mara unatakiwa umsalimie, na kwa hiyo salamu yako umfanye ahisi unamjali. Usiingilie kati mazungumzo yake. Uwe na adabu na mpole unapozungumza naye na usimpigie makelele. Inapotokea wote wawili mnakwenda kwenye mkutano labda, basi ni bora usubiri mumeo aingie kwanza, na inatakiwa ujitahidi umsifie mbele ya watu wengine, na vile vile uwaambie watoto wenu wamheshimu baba yao na uwakaripie kama hawaoneshi adabu kwake. Jitahidi mheshimu mbele ya wageni na uwe makini kwa mahitaji yake, pia mahitaji ya wageni wake. Na kama anagonga mlango, yani alikuwa safarini anarudi sasa, anagonga mlango, basi jaribu kufungua mlango huku ukitabasamu na kuonesha uso wenye furaha. Tendo hili ni dogo la kuonesha furaha, lakini athari yake ni kwamba ni kubwa sana kiasi hiki kwamba huburudisha moyo na kumwondolea uchovu mumeo. Baadhi ya wanawake wanaweza kudhani kwamba tabia ya aina hii si ya kawaida. Fikiria anajihisi vipi unapomsalimia mume wako kama mgeni anampita njia. Hii si tabia mzuri kwa sababu mume wako amekuwa kwenye harakati siku nzima kwa ajili ya ustawi wako, kwa ajili ya ustawi wa familia yako, na anastahiki kufikiriwa na kuheshimiwa anaporudi nyumbani. Maamkizi hayo ya kwanza huleta picha mzuri sana, na lililo zuri kwa mgeni ni zuri pia kwa jamaa wa familia. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wajibu wa mwanamke ni kujibu hodi ya mlangoni na kumkaribisha mume wake. Yaani mwanamke anayemheshimu mume wake na hamsumbui atapata bahati ya mafanikio. Mwenyezi Mungu atampa baraka kubwa sana. Pia mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mke anawajibika kutayarisha beseni na taulo ili mume wake anawe mikono. Kwa hivyo uwe mwangalifu usije ukamfedhehesha mume wako. Usizungumze naye kwa ukali wala usijaribu kumtukana. Uwe msikivu kwake na usimuite kwa majina machafu. Ukimkosea na yeye atakufedhehesha wewe. Hatimaye moyo wa mapenzi na kuaminiana utamomonyoka. Kwa hiyo mtagombana mara kwa mara na kubishana, hali ambayo itasababisha kuachana. Hata kama mtaendelea kuishi pamoja, maisha yenu kwa hakika yatajaa fujo, hisia za uadui na usumbufu wa kisaikolojia unaweza kuanza kujengeka hadi kufikia kiwango cha kuhatarisha maisha ya wanandoa, na hali hiyo inaweza kusababisha uhalifu. Hakuna mtu yeyote asiyekuwa na matatizo na manung'uniko kuhusiana na maisha ya kila siku. Kila mtu hupenda kuwa na mtu wa kumhurumia ambaye anaweza kuwa mwandani wake na kumsikiliza matatizo yake. Lakini jambo la kukumbuka ni kwamba upo wakati na mahali kwa kila jambo. Mtu lazima aelewe wakati mwafaka na mahali pa kulalamika. Baadhi ya wanawake wajinga na wabinafsi hawatambui kwamba waume zao wanachoka sana na fadhaa baada ya kazi ya siku nzima. Badala ya kungoja kwa muda wa saa moja au masaa mawili ili wapumzike na kupata nguvu, wanaanza kumshambulia kwa mfululizo wa malalamiko. Msimamo wa namna hii si sahihi, na wanawake wa aina hii wanadhani kwamba waume zao huondoka kwenda kwenye pikniki au burudani kila asubuhi. Kwa hivyo wanaume wanawachukulia sana wanawake kama hawa kwamba akili zao hazitoshi, na kwa hivyo inasababisha wanaume kutowaamini wanawake zao. Utakuta baadhi ya mambo mengi sana huwa hawawashirikishi. Kwa hivyo ili kuepusha mambo kama hayo yasitokee katika maisha ya ndoa, inatakiwa mwanamke awe mjuzi sana, mbunifu sana katika familia. Anatakiwa amwelewe mume wake wakati gani amechoka, anatakiwa asizungumze naye au wakati gani anatakiwa kuzungumza naye, vitu kama hivyo. Wanaume wanakutana na mamia ya matatizo kila siku. Mwanamke hujui mumeo amepita kwenye mambo gani anapokuwa katika kazi yake, hujui Ni watu fidhuli na wenye karaha kiwango gani mumeo ameshughulika nao siku nzima. Kwa hiyo anapokuja nyumbani usiwasilishe malalamiko yako yote kwa wakati mmoja. Usimfanye ajihisi kuwa imekuwa hatia kuwa mwanamume. Uwe na wastani na umfikirie, yani huruma inahitajika. Endapo kwa kunung'unika kwako na kumsumbua kutamuongezea wasiwasi na machungu, basi ama anaweza akaanza ugomvi au akaondoka hapo nyumbani na kwenda kwenye mgahawa au kutazama filamu na hata kutembea tu mitaani. Kwa hiyo, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, acha mazoea haya ya kulalamika hata wakati usio mwafaka. Tafuta muda unaofaa na halafu mpe matatizo yako ambayo ni ya kweli, si kwa kulalamika, lakini fanya hivyo kwa namna ya kushauriana. Kwa njia hii hutasababisha yeye kuanza kujenga hisia za uadui na mapatano ya familia yatabaki kuwa salama. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, sala za mwanamke anayemchokoza mume wake kwa ulimi wake hazitakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama akifunga saumu kila siku, hata kama ataamka kila siku usiku kufanya ibada, anawaachia huru watumwa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke mwenye ulimi mbaya ambaye humuumiza mume wake kwa njia hii ni mtu wa kwanza kabisa kuingia katika Jahannam. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alisema, wanawake wa peponi huambia wanawake wanaowatukana waume zao kwa njia hii, Mwenyezi Mungu na akuueni, yani wanaombewa laana na malaika. Msiwe watovu wa adabu kwa waume zenu, enyi wanawake. Mtu huyu si kiumbe wako, yaani usimfanye mume wako kama kiumbe wako ambaye unaweza kummiliki kama vile wewe ni Mungu na yeye umemtengeneza wewe. Na wewe hustahiki kuwa naye, yaani wewe ni mtakatifu zaidi. Ukifanya hivyo, muda mfupi ujao atakuacha na ataoa mwanamke mwingine. Sijui wanawake wa aina hii wanataka kujipatia nini kwa hayo manunguniko yao. Kama wanataka kusikilizwa na waume zao au kujionesha, basi hakika wanajipatia kitu kinyume chake kabisa na kumkasirisha mume wake. Kama wanakusudia mateso kwa mume, kumsababishia madhara ya kisaikolojia na kumuingiza kwenye mazoea bandia ya kuangamiza, basi wapo kwenye njia potofu. Ewe mwanamke, kama unamjali mume wako, kama unaijali familia yako, basi ni lazima uache msimamo huu usio na mantiki. Je, umewahi hata kufikiria kwamba mwenendo wako mbaya unaweza kusababisha kuvunjika kwa maisha ya familia yako? Inatakiwa ulifikirie hili, ndipo utapata jibu au utapata jambo la kufanya kwamba kama matatizo yote haya yatasababisha familia yako ivunjike, basi nini ufanye ili kuilinda familia yako? Bila shaka kama utakuwa mwenye uchungu wa kuitunza familia yako, utaishi sawa na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kuishi sawa na mwongozo wake ili tupate burudiko katika maisha yetu ya dunia na akhera. Ulikuwa na mimi katika kipindi hiki, ndugu yako katika Islam, Al-Ustadhi Sefu Yasini Omari. Namba zangu za simu ni 0 783 84 15 15. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.